Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Yeah, shwari.
Majina yako?
Dina Makeup.
Dina Makeup. Dada yangu hapo unaitwa nani?
Mario Mabaya.
Majina yako? Majina yako Mariam.
Yeah.
Sawa. Mmependeza sana.
Asante.
Ningependa kujua kwanza ni utaratibu wenu kuja kwenye matukio kama haya, kutazama taarab au ni leo tu ndo mara ya kwanza?
Tunakuja karibia kila taarabu inapo kuwepo. Yeah, kwa hiyo ni utaratibu wetu. Tunapenda.
Wote wawili au ni wewe tu?
Kama kawaida wawili. Wote wawili, wote wanakuja hapo.
Ningependa kujua ninyi ni ndugu, ni marafiki au ukaribu wenu ukoje sana sana?
Sisi ni marafiki. Yeah, my best friend.
Best friend. Wewe shughuli yako ni makeup.
Yeah, makeup.
Wewe?
Muuza abaya. Nguo ya.
Mabaya ndo.
Yeah, oh yeah.
So masuala ya makeup umehusika wewe.
Yeah.
Umejipaka wewe na yeye mwenyewe. Okay. Sawa. Lingine ambalo ningependa kuzungumza na ninyi, kumetoka orodha ya nchi 15 Afrika zenye wanawake wazuri, lakini Tanzania tumekuwa nafasi ya 3 pale kwa wanawake wazuri. Wapo ambao wanasema kwamba Tanzania hatukustahili kuwa pale, pengine hatuna warembo, lakini pia kuna ambao wanasema hapana, tunastahili. So hapa niko na visu kutoka Tanzania, miongoni mwa wanawake wazuri kweli kweli. Kwanza tukianza na wewe, nafasi ya 3 ambayo tumepewa sisi, unadhani tunastahili kuwa pale au tumependelewa? Nikianza na wewe.
Naona tunastahili kuwa wa kwanza. Tanzania ina watu wazuri sana, natural. Yaani ina watu wazuri sana. Si kwa maumbile, si kwa maumbo, si kwa sura. Ni wazuri.
So wewe unaona kabisa ya 3 hatukustahili.
Hatukustahili hata tunastahili ya kwanza.
Dadangu wewe, hiyo nafasi ya 3 unaizungumziaje? Tunafaa kuwa pale au tushuke au tupande juu zaidi nafasi ya kwanza?
Nadhani tunastahili, hata ingekuwa nafasi ya kwanza pia sio mbaya, kwa sababu kwanza wanatakiwa Watanzania wawe proud na wajikubali na wafikirie kwamba hata hiyo nafasi ya tatu pia haitufai, labda wa kwanza pia, kwa sababu Tanzania ina watu wazuri, wasichana warembo, eh? Kuna hata vijana pia. So mi nadhani kujiamini tu, ila tunastahiki kwa 100%. Yeah.
Kuna wale ambao wanasema kwamba hapana, hawa jamaa wamependelewa bwana, wanawake wao wabovu, tungewatoa katika top 10 pia. Una lipi la kuwajibu hilo?
Ni Watanzania wanaosema ama hao wa nje?
Kuna ndugu zetu hapo wa Kenya, wa jirani hapo.
Wakenya kwanza hamna wazuri. Kenya hamna wazuri. Mimi sijawahi kuona Mkenya mzuri. Wewe ushawahi kuona?
Wanatafutia ugomvi.
Kweli mbona kuna visu Kenya?
Mimi sijawahi kuona. Labda si kwa vile
Kina Vera Sidika, kina Huda.
sijaona. Mimi naona Watanzania wote ndo wazuri. Sasa mimi sijawahi labda kutembea huko Kenya.
Wewe kwenye hiyo ambao wanasema kwamba Tanzania tumependelewa kuwa pale, tungetoka, una lipi la kuwajibu hawa?
Mi nadhani kwanza ni wivu tu, ni kawaida na hakuna mtu ambaye asotaka kuwa top, eh? Kwa hiyo nadhani wangekubaliana na ukweli ya kwamba tunastahiki tena hata namba 1 ikiwezekana siku watupandishe kabisa, kwa sababu wenyewe wanaona Tanzania ina watu wazuri sana, kuanzia sura, maumbile, sauti na vinginevyo vingi. Kwa hiyo wakubaliana nalo tu, vingi mno.
Vinginevyo vingi.
La, wewe mwenyewe wajionea.
Najionea kweli kweli. Unasema Kenya hakuna warembo, lakini Kenya nafasi ya 4.
Bwana, mimi sijaona.
Kwa hiyo ya 4 pia wamependelewa.
Wamependelewa. Wamependelewa, he? Haswa.
Sawa. La mwisho kabisa, una lipi la kuambia pengine wanawake wa Kitanzania ambao hawajiamini wakitoka mbele za watu, wanajiona pengine hawana mionekano, unawaambia nini?
Cha kwanza wanatakiwa wanajiamini. Kwa sababu mpaka kufikia hatua ya kuwa watu watatu, yani mtu watatu, ni ina maana wameona ni wazuri. So Watanzania wanatakiwa wajiamini, watoto wa kike wanatakiwa wajiamini sana kokote wanapoenda kwa sababu ni wazuri. Yeah.
Wasiojiamini una lipi la kuwaambia?
Nadhani kwanza wawe na confidence ya kukubali ya kwamba wao ni wazuri na wanavutia popote. Nadhani hilo ndo jambo la kwanza, na ndio maana hata sasa hivi mashindano ya kidunia pia tupo. So wajiamini tu, hakuna kukatishwa tamaa yao. Wakikonea gera ombe na wapande juu kama wanaweza.
Wewe unatokea wapi? Asili yako wewe wapi?
Sio hapa hapa tu.
Dar es Salaam.
Sio hapa hapa.
Wewe Tanga, Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam, aha.
Basi mimi naruhusu muende na tunasema asante kwa maoni yenu eh.
Okay, tunashukuru pia.
Tunashukuru pia. Kazi njema.
Asanteni.
Haya, asante.
Twende. Sawa, niko na mrembo mwingine kisu hichi cha Tanzania. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Fauzia, Fauzia Sultani.
Fauzia nani? Sawa, Fauzia Sultani, nina jambo moja ningependa kusikiliza mtazamo wako. Kumetoka orodha ya nchi 15 Afrika zenye warembo, wasichana wazuri zaidi. Tanzania namba 3. Kwanza unazungumziaje hili? Kuna ambao wanasema kwamba Tanzania haijastahili kuwa namba 3, labda ingekuwa nafasi ya 10 huko, ila kuna ambao wanasema kwamba hapana, hapo tulistahili. Wewe kama Fauzia unazungumziaje hili?
Kwa mimi ninavyozungumzia Tanzania tuko warembo na tunastahiki yani kuwa namba zaidi ya hiyo tatu ulioitaja hapa. Umeelewa? Tu hata namba 1 kwa sababu sisi ni wazuri sana of course. Watanzania sisi ni wazuri.
Kwa hiyo hata 3 tumeonewa.
Hata tatu tumeonewa. Tunastahiki kuwa moja. Si unaniona hata mimi mwenyewe hapa, mimi ni Mtanzania. Tunastahiki kuwa namba 1 wanawake Tanzania. Yes, kwa uzuri.
Wale ambao wanasema kwamba sie tumependelewa kuwa namba 3, una lipi la kuambia?
Kwa kweli wenyewe waendelee kujionea sisi wa Tanzania kwanza tulivyo. Umeelewa? Sina cha kuambia, lakini waendelee kutuona sisi. Kwa sababu sisi yani tunaonekana tuko active, tunajielewa, ni wapambanaji, tuko katika kila idara.
Okay. Hebu wale ambao wana wasiwasi na ninyi, hebu wape sifa za wanawake wa Kitanzania kwa ufupi ili waweze kuelewa kwamba kuwa pale mlistahili.
Wanawake wa Kitanzania kwanza sisi tuna confidence cha kwanza, tunajiamini. Cha pili sisi ni wapambanaji. Cha tatu sisi ni wazuri physical, yani appearance yetu. Yani tuko hivyo ni wazuri baina ya yani sisi ni wazuri. Siwezi kuwazungumzia sana, lakini wao nahisi wanajua sisi nafasi yetu tuko wapi na tuko katika position. Yani tatu wametuonea, tunabidi tuwe namba 1 kabisa kwa sababu sisi ni warembo sana. Ya.
Ndugu zetu wa Kenya namba 4 hapo, unazungumziaje? Wanastahili kuwa 4 au waje paka 2 labda au 3 au 1?
Waendelee kujitahidi watufikie Watanzania, waendelee kujitahidi watufikie Watanzania. Ya, kwa sababu ndo hivyo, waendelee tu kujitahidi wenzetu wa Kenya.
Mimi niseme asante kwa mtazamo wako.
Asante na yeye nashukuru ndugu mtangazaji. Nashukuru.
Shukrani. Sawa, niko na kisu kingine ambacho kinawakilisha Tanzania. Mambo
Poa.
salama.
Alhamdulillah.
Majina yako?
Naitwa Bavi Sajid Singh.
Okay.
Aha.
Sawa. Bila shaka umeona orodha ambayo imetoka eh?
Nimeiona.
Tanzania namba 3.
Tunastahili.
Unazungumziaje kwanza hii?
Oh, kiujumla Tanzania tukiachana mali asili tulizokuwa nazo, pia wanaangalia vigezo vingi, sio urembo peke yake. Wakarimu, Tanzania wakute nchi yoyote watakupokea kwa moyo mmoja. Warembo, wazuri, wanavutia na wanajua kuvaa kutokana na events zinavyokuja. Alafu kingine, Watanzania tunajua ngozi zetu black. Utamkuta Mtanzania sijui ana rangi sijui tofauti tofauti, hamna. Hata kama mtu mweupe ni mweupe, mweusi ni mweusi, chocolate ni chocolate kama mnavyoniona jamani, eh? Na kingine pia tunasema uzuri wa wanaozungumzia, tumeshika namba 3, ukarimu tumeshaongelea. Namba 2, jinsi tunavyowapokea watu. Na watatu, jinsi tunavyoolewa huko nje. Unajua ukimkuta Mtanzania ameolewa nje au ameoa nje, unakuta kapendwa vitu viwili. Cha kwanza alivyo, sisi hatuchoki. Ukiniangalia hapa na miaka 30, lakini look at me.
Kama 12.
Of course hatuchoki, yani hatuzeeki haraka, kwa sababu sisi ni Watanzania na sisi ile namba 3 inastahili. Alafu of course tulitakiwa tuwe namba 1, unajua. Hatupaki vitu vingi jamani, hamuoni? Hatupaki. Kwa hiyo mambo kama hayo pia.
Sasa kuna ambao wanasema kwamba hapana bwana, pengine Tanzania mmependelewa, kuna wanawake wabovu. Hao unawaambia nini?
Oh, hawa wanaosema hivyo ni kutokuelewa pia. Uelewa wa mtu ni mdogo, kwa sababu Tanzania ukija kutuangalia meno yako sawa. Nchi nyingi wanatengeneza meno. Ukija kuangalia Watanzania pua zetu za Kibantu, yaani za Kibantu asilia ni nzuri.
Lips.
Ngozi, lips, hatuna haja ya kwenda kuchoma choma sindano sijui zitutumke, hapana. Yaani ukiona Watanzania katika ile 100% unakuta tu kwa asilimia 0.5. Yaani ni wachache. Ndio maana hata ukimsikia mtu kafanya surgery ya lips unashangaa kwa sababu lips zetu zinajieleza. Ukija kwenye mabodi, ukiwazungumzia Wanyamwezi, ukija Wahaya, sijui ukija wa nini, Wabondei, ndio unakwisha kazi. Kwa hiyo sisi Watanzania tunajivunia uzuri wetu, tunajivunia hulka yetu. Unamwona yule mrembo aliyotuenda kutuwakilisha Miss World. Yuko kwenye nini top nini 20 bora. Yupo 20 bora, na namna tunavyojiamini, namna tunavyo express hisia zetu kwa watu. Unajua unapokutana na nchi nyingi alafu Tanzania ikaonekana, kwa nini isionekane nchi nyingine? Kwa hiyo tuko vizuri kwa kweli, tuko vizuri na tunasema alhamdulillah kwa sisi Waislamu. Kwa hiyo hivyo vitu vingine tuna kasoro ndogo ndogo za hapa na pale, lakini sio za kuonekana kuliko ule uzuri wetu.
Naona unywele huo.
Alhamdulillah, si unajua tunavyosema tumeolewa, tukaoa. Kwa hiyo tunapotoka tunaenda tunaoa tunarudi. Lakini unaona mix ya Kitanzania hii na Kihindi. Umeona kitu kilichotoka? Rangi ipo, haijaenda mbali.
Changanya na India.
Indian kidogo tumerudi. Alhamdulillah kama unavyotuona. Kwa hiyo tunavyomixana hakuna kitu kinacho. Umeona mkuta mzungu akimix na mbongo, hicho kitu kinachotoka hapo.
Hatari.
Hatari sana.
Kwa hiyo inabidi yule ambaye ameandaa ile orodha atuweke namba 1 pale.
Namba 1, yani hatuna longolongo. Hatuna longolongo yani. Tuko vizuri.
Wanasema wao wa Rwanda mmewaonea.
Yani ukisema Tanzania utamkuta Mwarabu, Mtanzania, lakini unamkuta ni Mswahili lakini anafanana na Waarabu. Kwa hiyo sisi Watanzania pia tumo Tanzania, lakini nchi nyingi tumo. Ukitubagua yani tumechanganya, yani tuko vere, alhamdulillah tuko vere.
Haya, asante kwa maoni yako.
Nashukuru, asante na nyie. Haya.
Get in the know, come on and get